Kuna mdada mmoja alikufa ghafla tu na alionekana akiwa hai tena. Je, chanzo mwanzo ulianzaje? Huyu mdada alikuwepo anafanya kazi ya kiwandani. Sasa siku hiyo alichelewa kutoka, alitoka mida kama ya saa 7 ya usiku hapo kiwandani. Baada ya kuona amechelewa ikabidi achukue bodaboda. Akamtafuta bodaboda nje ya kiwanda, akamwambia bwana, mimi naenda nyumbani kwangu, hivyo nimechelewa, naomba uniwaishe niende nyumbani kwangu. Bodaboda akamwambia bei fulani, hela si unayo? Akasema hela hakuna shida, wewe nipeleke nyumbani. Kwa yule bodaboda akawasha bodaboda, akamchukua yule mdada, akawa yuko katikati ya safari. Yule mdada anakuja kukumbuka kwamba kibegi chake ambacho chenye nauli amekiacha wapi? Kule kiwandani, amekisahau bahati mbaya. Hivyo basi akamwambia bodaboda, ndugu yangu, mimi nilikuwa nategemea kutaka kukulipa wewe nauli yako, lakini kibegi chenyewe nimekisahau kule kiwandani chenye hela. Kwa hiyo ndugu yangu, tunafanyaje? Kesho utakuja kufuata hela yako pale. Bodaboda akasema hapana, micho kitu siwezi kuvumilia. Yaani kiasi kwamba mimi nakusafirisha bure alafu hela unipe kesho. Je, kama sijakuona siwezi nikakubali. Kwa hiyo tunafanyaje? Akasema mimi leo tumalizane mimi na wewe, alafu mie hela yangu itakuwa nimekusamea na kupeleka bure. Yaani tufanye mapenzi mimi na wewe. Yule mwanamke alikataa sana, lakini akasema kama hutaki basi sawa, mimi narudi nyumbani kwangu, wewe endelea safari yako na miguu. Na akifikiria hapo katikati ya kimsitu, nyumbani kwake ni mbali na usiku mzito, wanyama wakali wasije wakamuumiza. Yule mdada ikabidi akubali. Baada ya kukubali, dereva bodaboda akasogea pembeni, akaweka bodaboda yake pembeni, wakaingia kwenye hicho kichaka kuipisha barabara. Kwenye kile kichaka ambacho alichoingia, kumbe kina makaburi mengi sana. Yule bodaboda kutokana na wana mambo yao, anataka awai kufanya jambo lake, kuangalia hapa ni sehemu ya makaburi, hapa ni sehemu ya ipi. Akamwinamisha yule mwanamke akafanya mambo yake pale. Sasa wakiwa katikati ya tendo, yule mwanamke wanaangalia pembeni, wanakuta kuna watu wanazika, na wakati walivyoingia wao pale hakuna mtu wa kuzika wala hakuna yote ambaye atakuzika, lakini wanaona ghafla kuna watu wanazika, na wale watu ni wa ajabu kiasi kwamba wamevaa maguo meusi, wamevaa maguo mekundu, watu wa ajabu, macho yao yanawaka, yanaangaza vibaya mno. Wakabidi washtuke, ina maana kuna watu wanazika, mbona sisi hatukuona dalili kwamba kuna mtu anazika kwenye makaburi haya? Kuna kitu gani kinachoendelea? Kwa shauku wakabidi wapandishe nguo zao, wakakimbia kwenye bodaboda. Baada ya kukimbia kwenye bodaboda wakadandia, jamaa ikabidi ampeleke yule mwanamke ghafla kule. Alipompeleka akamshusha yeye, akabidi awai, akabadilisha njia kupita njia ile, anasema mwanamke akaondoka. Alivyoondoka yule mwanamke kule akaanza kuumwa taratibu taratibu. Leo kaumwa hiki, kesho kaumwa hiki, kesho kutwa kaumwa hiki, siku inayofuata kaumwa hiki. Baada ya kupita wiki mbili tatu hivi akawa anaota sana yupo katika yale makaburi ambayo alifanya mapenzi na yule dereva wa bodaboda. Anaota sana yuko pale, anaota sana. Sasa mara mwisho anakuja kuota yupo kwenye makaburi pale, kuna watu wamemzunguka huko wakiwa wanamwimbia nyimbo za ajabu, wale watu wakiwa na sauti mbaya za kunguruma za kutisha, huko akiwa wanamlisha nyama na kumuuliza maneno mabaya mabaya, wakiwa wanamtisha yani kwa vitisho vikali. Yule mwanamke anakuja anashtuka katika ile njozi, anajikuta kweli yupo sehemu ile ile yenye makaburi yale. Yule mwanamke ikabidi ashtuke, inakuwaje nilikuwa kwenye njozi leo najikuta niko hapa na usiku mbaya? Ina maana kweli nipo kwenye makaburi. Ikabidi arudi nyumbani kwake. Nyumbani kwake hakumhadisia mtu. Sasa ikabidi alale. Kulala ndo usiku moja kwa moja akaja akafanyaje? Akaja akalala ndo akapitiliza moja kwa moja, yani ghafla tu. Alivyokufa yule mdada ikabidi watu wamchukue wamwandae waende wakamzike. Baada ya kumzika kwenye makaburi ya nyumbani kwao, sheria ya Waislamu kila mfungo tatu wanaenda kukaburia yale makaburi ya wale ndugu zao ambayo waliowazika, wanaenda kufagilia na kufanya fanyia visomo pale. Baada ya kwenda kufagilia, wanashangaa siku wanaenda wanamkuta kuna mtu yupo juu ya kaburi la huyu mwanadada. Kumwangalia vizuri wanamkuta ndio yeye mwanamke yule ambaye waliomzika pale, ndio wanamkuta yuko pale pale juu ya kaburi amekaa. Watu ikabidi wastaajabu sana, inawezekanaje ndugu yetu alikufa lakini leo tunamkuta yuko juu ya kaburi tena akiwa hai. Watu ikabidi wamtoe pale, wakamsomea madua, kumwangalia vizuri, wanamkuta kweli ndio yeye na akili zake zimerudi, ndio anakuja kusimulia haya yote ambayo leo na kusimulia wewe. Na hichi kisa mimi sio kwamba nimekiokota, nimekitoa sehemu, yeye ndio kanisimulia na mimi ndio nawaleteeni nyie. Je, mnadhani kuwa ushirikina hakuna? Mnadhani kuwa uchawi hakuna? Kaa makini bwana, au mjui mbaya wako nani, au mjui adui yako nani. Kuwa makini kila mara, omba Mungu kila mara, kwa sababu uadui upo na wanaoturoga ni ndugu zetu, sio watu baki. Mimi naitwa Chief Mala Mdali, Baba Mdegereko, Mama Mzigo wa God of Power. Adui unayemweza, kwa nini mwachie Mungu? Mimi ndio mfalme wa watu wa ngoma, ukisikia mwingine basi hiyo ni photocopy. God of Power ndio chama. Wewe hutaki au?